Ah, kamkubwa vipi?
Je, iko njema kabisa. Vipi?
Shwari kama kawaida.
Je, baridi bara.
Fresh mambo vipi?
Je, iko good sana, iko good sana.
Sasa kamkubwa, kuna vitu zimekuletea nini, flash nini, memory card hapa, kadigida. Ngoja uvione kidogo kwanza. Chaji, waya chaji nini? Kama hii hapa naona.
Asa penye jo ulisikia mimi na shida ya kurusha movie? Ulisikia kuna siku nimekutafuta kwa mtapo nikakuonyesha jo mimi mwenzako mimi simu yangu ina storage ndogo nataka kurusha movie.
Ni hivi. Yaani nauza nafanya biashara, nini, si unajua kama maisha magumu sasa hivi.
Jo venye mimi sinunui memory card jo kundani kwetu tunapopaona huko kuna storage kibao, kuna makompyuta kibao, kuna mavitu kibao penye huko kwa bosi wangu bosi nene. Jo venye memory card zako za sehemu nyingine bwana unazitoa kwenye muti.
Lakini sio ubaya brother kamkubwa, sio ubaya na mimi nafanya biashara kama wengine. Icheki kwanza kama hii hapa hii nzuri.
Jo venye vitu vyote vinapatikana humu ndani jo tunaona jumba lenyewe la kifahari jo, cheki mijengo kule ndani, cheki vioo, dirisha ziko tatu jo, mlango uko kule kwa chumba jo. Jo mimi sio maskini kama wewe jo. Angalia kwa sasa hivi nimepua kifua wazi huko na shati hapa jo.
Samahani bwana, samahani kamkubwa.
Jo bila shaka naweza katika nyaka hivi kuondoka. Sema si. Sio mambo.
Poa.
Hicho vile nilikuwa nafanya vitu vyako hapa. Fanya usafi hicho vile.
Ni shughuli zangu.
Jo unajua kitu gani njo?
Mm.
Jo mimi kwanza nilipokuwa na mara ya kwanza, sewe nilipokuwa na tuku mara ya kwanza nilipoletwa na bosi hapa kwa job.
Mm.
Jo mtoto alinichanganya, ni ile moyo ile inakwambia mtima na ngai. Jo mtima na ngai ilisheki. Unajua mtima na ngai ilicheza pande mbili. Jo hata penye juzi kati hapa nilipokuvuta kwa hapa hivi kwa fasi kwa pembeni hapa. Jo mbona kama design fulani ilivyokuwa nikataa kwa penye mimi ni Mkongo.
Kwani bosi alisemaje?
Jo kuna kitu kimoja ujue manzi. Unajua bosi yako ni mtu mmoja kwanza yenye knowledge kubwa. Ni mtu ambaye mmoja yani yenye kitambi kubwa, ni mtu ambaye mmoja kwanza ina akili nyingi. Jo venye bosi alivyokuleta wewe, wewe ndio ulikuwa ndo mfanyakazi wa kwanza. Jo ulikuwa ni binti. Jo venye kaka discuss kwenye kichwa yake na medura ya ubrongoto yake, venye kanita na mimi kwa kareza hasi ndi chanya. Jo mi kama mimi jo mimi siwezi kukaa kabisa hata miezi mitatu na upwiru. Jo haiwezekani. Na mimi jo venye unaponiona mimi toka niko Kongo siwezi kukaa miezi mitatu nikiwa na upwiru. Jo upwiru huwezi kabisa, siwezi kuvumilia upwiru.
Lakini mi naweza kukaa huo muda.
So hiyo so judgment kabisa jo, kama wewe unaweza, mimi sasa ndo niteseke na wewe upo.
Sasa si utafute tu mpenzi, kwa sababu bosi alisema mi na yeye tuheshimiane kama kaka na dada.
Jo hivi unaelewa kwa kweli masharti ya humu ndani huko? Humu ndani bosi amesema hataki mimi niende hata dukani, ndio maana vitu vyote analeta unga analeta ndani, kila kitu analeta ndani, mafuta taa analeta ndani jo.
Na jifikirie wewe ni wa kiume lakini unafanyiwa hivyo. Je, mimi wa kike?
Jo venye ndio maana bosi ka connect mimi na wewe combination, hicho mimi na wewe ndio kitaka upwiru niyo natolea kwako.
Sasa kwa nini amesema tuheshimiane na tuitane kaka na dada?
Jo ile jua ile yeye alizungumzia katika mfumo fulani hivi mrefu mrefu jo. Jo unabidi unielewe bwana mazee bwana, mimi mwenzako mihoi taabani jo mutima na ngayo boso boso.
Mm.
Jo venye umenielewa?
Nimekuelewa, lakini hicho kitu hakiwezekani kwa sababu mimi hali yangu naijua mwenyewe.
Nategemea mshahara wa kazini katika kukidhi mahitaji yangu, kujimaintain mwenyewe. Kwa hiyo nikisema tuanze kuleta mambo ya mapenzi wakati bosi amekataza, nitaharibu kazi yangu, nitapoteza malengo yangu.
Jo venye kwa nikuelekeze kitu kimoja wewe mzee, kitu moja elewe. Kwa mfano hapa huyu bosi akitaka kikupenda wewe miaka 5 kukaa kazini kwake hapa chuo unaweza kuvumilia na upwiru?
Naweza, sinapata nachokitaka.
Jo sasa kwa nini unateseka wakati jo nipo hapa penye pedeshe papa chugawise. Jo ninavyopendeza na midevu yangu, si unajua?
Sitaki kuharibu kazi yangu.
Jo bwana. Ah. Jo sikiliza nikwambie kitu kimoja wa maziwa. Kitu kimoja nataka uelewe nielewe kiundani zaidi. Ufenye nilivyokuambia nilikwambia serious. Ni issue kidogo kwa serious na ni issue inahitaji michakato fulani kabisa wa medulla oblongata hata kupata jibu ambalo kwa sahihi. Jo, kanifikirie basi jo na upwiru. Jo ndo kama nilivyokuambia basi ka discuss ufikirie. Utaniambia basi.
Sawa, nitajitahidi kufikiria.
Wow. Kio mwasi kitoko. Mama Angel. Mtoto mmoja Afrika ya Kongo, mtoto fupi fupi. Love you so much baby. Okay.
Sawa.
Mkulungwa.
Kunekema nizano kulu wa wakulu, yaani umeniita nimekuja mkubwa wa wakubwa.
Ndiyo mkubwa Mkulungwa. Mimi bwana nina shida kidogo. Sababu ya kukuita Mkulungwa wangu ni kwamba biashara zangu hizi ninazozifanya sasa hivi kidogo zinaniendea vibaya. Nikaona nisiwe na budi nikuite, ila umekuja muda ambao nilikuwa nimelala. Umeona, umekuja wakati mimi nilikuwa nimelala. Lakini sio mbaya, umekuja muda mzuri. Nifanyeje? Nifanye kitu gani mimi? Nikifanye kitu gani ili niweze kuweka mambo yangu sawa, biashara zangu ziende kama zinavyokwenda siku zote?
Ondoa shaka, kuna ujio wangu. Hata kama ukiwa umelala ndio napaswa unione kwa staili hiyo.
Ndio.
Huwezi kuniona kwa macho ya kawaida ukiwa uko hai. Lazima upate na usingizi.
Na
Usingizi ni nusu kufa, ndio utaweza kuniona, ili mambo yako yaende sawa. Hii ni ngao.
ndio.
Kwa macho ya kawaida unaona kwamba ni ngao, mtu akirusha mshale unazuia.
Ndio. Ndio.
Kwa macho ya ndani sisi ndo tunajua faida yake ni nini.
Ndio.
Kwenda kukabidhi hii ngao, iweke kwenye chumba ambacho hatoingia mtu yoyote zaidi ya wewe mwenyewe tu. Na huu ni mkuki. Kwa macho ya kawaida unaweza kuona ni mkuki, ila kwa wenye macho ya rohoni tunajua faida yake ni nini.
Ndio. Sawa sawa.
Kaweke kwenye chumba cha siri ambacho hatoingia mtu yoyote, na wewe mwenyewe kuingia ni mara moja kwa wiki.
Sawa sawa Mkulungwa, nimekuelewa Mkulungwa.
Tumeelewana? Naondoka. Nikirudi hapa ujue umeenda kinyume na makubaliano yangu.
Sawa. Nikalale ndani hapa.